The government of Dr. William Ruto has many firsts in the coastal region. Your Excellency, mambo mengi zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa, sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya ya jimbo la Pwani, si ni kweli? Nataka nikwambie sisi kama watu wa jimbo hili tuko na furaha sana kwa kazi ambayo inaonekana. Na many, many people can take this for granted. Your Excellency, nilivyomwona my brother Mainga explaining to you kwamba watu wa kupanda SGR watakuwa wana connect easily from the town here and to connect to go onwards to Nairobi and beyond. Lakini lile la muhimu, watu wanafaa leo wavae dancing shoes ni Mheshimiwa Badi na Mheshimiwa Omar Mwinyi na watu wa Mombasa West, kwa sababu baada ya leo hawawezi tena kusota na mambo ya uchukuzi kutoka Mombasa West kuja Island kufanya kazi. Ni jambo kubwa sana. Kwanza ni shilingi 50. Ni kweli? Sasa pendapo wema ulipo nini? Pendapo wema ulipo nini? So nataka niwaulize watu wa Mombasa, mnayaona kama mimi ninavyoyaona? Daktari William Ruto anavyotufanyia mnayaona? Na pendapo wema, basi nisalimieni kwa alama yangu tafadhali, nisalimieni kwa alama yangu, nisalimieni namna hii, namna hii. Nikisema William nasema two term. Ruto, William Samoei Ruto. Mungu awabariki.
Tumekubaliana ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko haina nafasi tena katika serikali na katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeungana. Tunaelewana? Ndio tumeunganisha tukawa na serikali ya broad based ambayo inawajumuisha Wakenya wote, kwa sababu ya muhimu sio mashindano ya kisiasa, sio malumbano ya kisiasa, sio mambo ya mirengo. Ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tuzalishe nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya, tuzalishe uchumi Kenya, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Mombasa, jameni, nawauliza, munasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, sio? Ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze.